Sinin kulluha yudahi. Bwana Mtume ameishi Madina miaka 10 na miaka yote hii alikuwa anachinja. Sasa kuna watu wana uwezo lakini wanajifanya hawana uwezo. Hizi tabia tuache jamani. Zinafanana na zile tabia za mwezi wa Ramadhan. Mpaka walio na uwezo wanakuja msikitini kuulizia tende. Shekhe, vipi mwaka huu tende hazijaja? Wewe pia wakuulizia tende? Wewe si ulitakiwa ulete tende msikitini, wasiojiweza waje wale. Sasa kuna hii tabia ya kutafuta taasisi gani imechinja, msikiti gani umechinja, wakati wewe mwenyewe ni taasisi. Tuchinje Waislamu. Waislamu tuchinje. Kama zitakuja taasisi zitachinja, itakuwa ni msaada. Nyama zitaliwa kwa wingi na wale wasio na uwezo wa kula nyama mpaka katika msimu wa Idi watajimwaga mwaga. Lakini sisi ambao tunajimudumudu, hebu tubadilike. Mtu ana 400,000 akiba, anazunguka misikitini anatafuta nyama. Kwani mbuzi mmoja shilingi ngapi? 80,000, 100,000, akizidi labda 150,000. Ukichomoa hapa utakufa maskini wewe. Na inawezekana una hiyo hiyo tu ya kununulia mbuzi, itumie. Si sababu za riziki unazo. Mtume alikuwa na uwezo gani? Lakini kila mwaka alikuwa anachinja. Maal asaf, wengine wana mazizi. Mtu ana zizi la ng'ombe lina ng'ombe 50. Sema sina uwezo ya akhi. Mtu ana ng'ombe 40 au ana ng'ombe hata 5. Sio zaka hii jamani. Ili iwe kwamba mbuzi lazima wafike 40 ndio utaweza. Ng'ombe lazima wafike 30, ngamia sijui lazima wafike 5. Hamna, hata kama una mmoja chinja huyo huyo. Tuhuishe sunna hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe ombaomba wa khiari jamani. Watu tuna uwezo na twajuana. Tutumie uwezo huo katika kuifanya ibada hii. Tuache mazoea, tuonyeshe uzalendo katika kumwenzi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wengine wanaona wajibu kwao unaondoka kwa sababu kwenye mtaa wao kuna tajiri fulani anachinja. Kwa baba yuko tajiri pale anachinja ng'ombe, sasa mimi nichinja nini? Itakuwa israfu. Hii ni ibada, hakuna israfu. Yeye kafanya yake na wewe fanya yako. Kila mtu ataulizwa kwa amali zake yaum alqiyama. Na nyama kile inapokuwa nyingi ndio nzuri. Bwana Mtume katoa ruhusa, kulu watasaddaqu wadakhiru, kuleni, toeni sadaka na nyingine wekeni akiba. Una uhuru huo. Nyama ikikaa hata mwaka mzima madamu imetunzwa, kuna uhuru. Usiseme nyama itakuwa nyingi ya sasa sote tukichinja itakuwaje? Mji utanuka damu, unuke damu. Madamu kunuka damu ni sunna, basi hiyo damu inuke, itakuwa hatujakosea, bali tumejikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Nirudie tena kwa msisitizo, uwezo mdogo ulionao, kama unaweza kununua kibuzi kilichokamilisha vigezo na masharti, nunua kibuzi, chinja. Utakuwa umefanya ibada hii adhim na umemfuata kiuhalisia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah,